Ikiwa leo ni Septemba 20 mwaka 2024, zaidi ya mitungi 1000 ya gesi imegawiwa kwa taasisi za umma ikiwemo shule za msingi na sekondari, vituo vya afya, zahanati pamoja na mamantilie na babalishe, kwa lengo la kupunguza adha ya uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na matumizi mabaya ya nishati chafu ya kupikia. Mbunge wa jimbo la Dodoma mjini na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amesema jitihada hizo ni katika kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Kwa mgeni wetu rasmi, kazi ya leo ya kusema ni ya kwako, wewe ndio mgeni wetu rasmi. Mimi nimepewa nafasi ya dakika 2 tu ya kusalimia, lakini naomba uniruhusu nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kuja kushiriki kwenye tukio hili muhimu siku hii ya leo, na kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amekuwa ni kinara wa nishati safi, akituhamasisha Watanzania wote kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi, na lengo letu ni kupunguza uharibifu wa mazingira ili dunia iwe sehemu salama ya kuishi. Na Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kampeni hii inafikia malengo yake, na sisi viongozi wasaidizi wake lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais, lakini kubwa zaidi tunayasaidia mazingira ya nchi yetu ya Tanzania ili vizazi vijavyo viweze kuishi katika dunia ambayo ni dunia yenye mazingira mazuri, ambayo haitakuwa na changamoto kubwa ya huko tunapoelekea, na hasa uchafuzi wa hali ya hewa kupitia hewa ya ukaa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niko hapa kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kampeni kubwa anayoifanya, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa IPS kwa msaada mkubwa na ushirikiano mkubwa waliotoa kwangu. Sio rahisi kupata majiko ya mitungi ya gesi 1000 kwa wakati mmoja. Dodoma mjini ni kati ya maeneo machache Tanzania nzima ambapo tumepata heshima ya kupokea mitungi 1000. Sio kitu kidogo.
Sana.
Kwa ndugu zangu wa Taifa Gesi, nawashukuruni sana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba mnipelekee salamu nyingi sana kwa CEO wetu ndugu yangu Davis na wote ambao mmefanikisha swala hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Dodoma ni kati ya maeneo ambayo kumekuwepo na uharibifu wa mazingira, lakini kwa miaka hivi karibuni kupitia uongozi wako thabiti chini ya usaidizi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wetu Alhaji Shekimweri, hivi sasa ukataji wa miti na uharibifu wa mazingira umepungua kwa kiwango kikubwa sana.
Safi.
Na kampeni yetu ya kukijanisha Dodoma imezaa matunda. Hivi sasa ukijani tunaanza kuuona katika maeneo mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuunga mkono jitihada hizo, lazima tuwatoe wananchi wetu kwenye kukata miti, kutengeneza kuni na mikaa na kwenda kwenye nishati safi. Mimi kama mbunge kwa kushirikiana na jiji la Dodoma tutaendelea kuhamasisha matumizi ya teknolojia mbadala ya matumizi ya mkaa ambao hauna madhara ya mazingira, mkaa wa kutumia makaratasi, plastiki na magome ya miti, ili tuweze kuwasaidia watu wetu kuachana na zoezi la kukata miti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asilimia kubwa ya wanaoshiriki kwenye kukata miti ni kundi la vijana ambao kwao ndio imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Hivi sasa tumeongea na baadhi ya madiwani Katika maeneo ambako miti inakatwa sana, tutumie 10% ya mikopo ile ya mapato ya ndani kuwezesha vijana, wakina baba pamoja na wakina mama kupata mashine ndogo ndogo za kutengeneza mikaa ile briquettes, ili waachane na kukata miti. Tunaamini hii itasaidia sana kwenye kuendelea kutunza mazingira na kuifanya Dodoma iendelee kuwa ya kijani kama ilivyo azma yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo unaona makundi ya watu wengi hapa. Leo tunakabidhi mitungi ya gesi 1000 ambayo inawagusa mamalishe na babalishe, lakini tuna taasisi zetu, tuna vituo vya afya wawakilishi wao, tuna zahanati na tuna shule zote za msingi na sekondari. Wote leo wanapokea majiko pamoja na vituo vya watoto yatima, na wenyewe wako hapa kwa ajili ya kupokea haya majiko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimshukuru sana mkurugenzi wa jiji pamoja na mstahiki meya wa jiji la Dodoma. Wao wameniunga mkono kwa kutoa kilo 790 za sukari kwa taasisi zote za jiji. Tutawapa majiko na sukari kilo 5 5, ili wakirudi kule shuleni, wakirudi zahanati, wakirudi katika vituo vya afya, tumewapa kianzio cha chai ya asubuhi, tukitegemea kwamba na wenyewe wataendelea baada ya hapo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama walivyosema wenzangu, leo nakamilisha idadi ya majiko 2500 ambayo nimeagawa kwa babalishe, mamalishe na watu mbalimbali katika jiji la Dodoma. Imani yangu ni kwamba majiko haya yataleta mchango chanya katika kutunza mazingira, na niwaombe myatumie vizuri ili azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba nishati safi inafikiwa na watu wengi iweze kutimia.
Mgeni rasmi katika zoezi la ugawaji wa mitungi hiyo ya gesi ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, na hapa anazungumzia zaidi matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Kabisa nitoe pongezi nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama kinara wa nishati safi Afrika, lakini pia kama rais wetu wa Tanzania ambaye kwa dhati kabisa amedhamiria kwanza kutunza afya za Watanzania, pili kutunza mazingira ya nchi yetu, na tatu kuimarisha uchumi kupitia nishati safi. Tumpe maua yake Mheshimiwa Rais wetu kwa wingi sana. Faida hizo tatu zinazotokana na matumizi ya nishati safi, nimesema ya kwanza ni afya, ambapo tumeelezwa hapa kidogo mkuu wa wilaya na wengine kuwa nishati chafu inapelekea athari kwenye afya. Ule moshi tunaopuliza kila siku, moshi tunaovuta kwenye mkaa wa miti na vyanzo vingine ambavyo sio safi, umepelekea changamoto ya afya kwa watu wengi, hasa wanawake ambao ni watumiaji hasa wa nishati hizo wakati wa kazi ya kupikia familia ambayo wanawake wanaifanya. Lakini pia matumizi ya nishati chafu yamesababisha uharibifu mkubwa wa mazingira kwenye nchi yetu. Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa amesema hapa, ukataji wa miti umekuwa mkubwa ili watu wapate nishati ya kutumia, lakini nishati ile imekuwa na mchango mbaya katika mazingira kwa sababu imepelekea ukame na uharibifu wa mazingira. Lakini faida za nishati safi, wanawake watapika bila kuchafua nguo, bila kuathiri afya, bila kuathiri macho yao na sura zao. Nishati safi oye! Lakini nishati safi itapelekea hewa ya oxygen kuongezeka, miti itaendelea kukua, hakuna atakuwa anabebesha mate kwa kuona mti mkubwa ukate utoe mkaa wala utoe kuni. Mwisho wa siku Dodoma itaendelea kuwa salama. Mazingira oye! Nishati safi ni biashara kubwa kwa sasa, kwa sababu watu wengi kwanza bado hawajanunua majiko ya gesi. Ukianza kuuza majiko wateja wapo, lakini watu wakishanunua gesi wataendelea kuijaza kila inapoisha. Kwa hiyo biashara hiyo haitaisha leo wala haitaisha kesho, ni biashara endelevu kwa uchumi, kwa yule ambaye anajua kuchangamkia fursa. Uchumi oye! Faida hizo tatu zimempelekea Mheshimiwa Rais wetu akaona sababu na umuhimu wa kuhimiza Watanzania na kutuongoza kwenda kutumia nishati safi ili tufaidike kwa kiasi kikubwa na yote hayo niliyoyasema na mengine ambayo hata sijaweza kuyataja. Na kwa kuanza, Mheshimiwa Rais alisema jambo lolote la mabadiliko linaenda kwa hatua. Kwa hiyo alitoa maelekezo tuanze shime hiyo kupitia Wizara ya Nishati na Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana, tuweze shime hiyo ya kutumia nishati safi ikiwemo matumizi ya gesi na aina nyingine za nishati safi kwa makundi, kwa hatua, mpaka mtu wa mwisho kijijini atakapoweza kutumia nishati safi. Katika kipindi cha miaka 10 mpaka 2034, kuanzia 2024 wametengeneza mkakati ambao utatuongoza Watanzania namna ambavyo 80% ya Watanzania kufikia 2034 wawe tayari wanatumia nishati safi. Kwa kuanza na makundi yenye watu wengi, taasisi zenye mkusanyiko mkubwa ambao kwa lugha ya kawaida wanatumia nishati chafu kwa wingi na hasa wanapelekea uharibifu wa mazingira. Lengo la serikali ili kufikiwa, na sisi mkoa wa Dodoma tumeanza kwa taasisi. Wiki iliyopita najua taasisi yetu ya magereza na taasisi ya Jeshi la Wananchi walisaini mkataba na REA ili waanze kutumia nishati safi kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalivyotolewa. Lakini pia serikali inaendelea kupunguza gharama za gesi ili watu wengi zaidi waweze kumudu gharama za matumizi ya nishati safi aina ya gesi pamoja na aina nyingine za nishati safi. Leo hii nimpongeze sana mbunge wetu na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa upendo wake kwa wananchi wake wa Dodoma, kwa umahiri wake mkubwa wa kuwatumikia wananchi wa jiji la Dodoma, lakini kwa utashi mkubwa wa kutamani wananchi wa jiji la Dodoma wanapata maendeleo. Mheshimiwa Mavunde oye! Nani kama Mavunde jiji la Dodoma? Nani kama Mavunde jiji la Dodoma? Haya, wengine wamesema na hata tokea Mheshimiwa Waziri, nafikiri unaelewa manake. Mimi sio mimi, wamesema wale kule. Mheshimiwa Waziri, upendo wako kwa wananchi hawa ni wa ajabu. Mimi nilikuwa naangalia, naainisha makundi ambayo naenda kutoa leo gesi. Walimu kwenye shule, vituo vya afya kwa manesi na madaktari, mamalishe, watoto yatima. Sasa nikawa na tafakari, Angalau kwa watoto yatima hata na sisi watu naendaenda. Kwa walimu na madaktari sisi tukienda ni kutoa maelekezo. Hakikisheni mnafaulisha. Kwa manesi na madaktari hakikisheni mnatoa lugha nzuri, mnafanya kazi, maelekezo. Lakini wewe umekuja kwa upendo kuwa hawa watu wanachoka, wanafanya kazi kubwa, wanastahili kupewa pongezi, wanastahili kunywa chai, wanastahili kula kwa kutumia nishati safi. Mheshimiwa, umeonyesha mfano mkubwa na upendo wa ajabu. Tumpe maua yake Mheshimiwa Mavunde. Sisi kwetu hili ni fundisho kubwa kuwa kumbe kiongozi sio tu tukumbuke kuelekeza, tukumbuke na kuwashukuru wale tunaowaelekeza kwa sababu wanahitaji kutiwa moyo. Lakini Mheshimiwa, niwaambie sasa nyie mnaoenda kutumia gesi, Mheshimiwa Mavunde hajaanza leo, mmeambiwa leo ni mara ya tatu kutoa kwa wananchi wake wa jiji la Dodoma makundi tofauti tofauti, akiwa na dhamira ya kutamani wote msipate adha ya kutumia nishati chafu na msipate athari zile ambazo tumezitaja. Lakini Mheshimiwa Mbunge, mimi nikupongeze sana. Nikupongeze kwa sababu tukio hili ni labda kidogo sana ya mambo makubwa unayoyafanya kwa jiji letu la Dodoma, kwa wananchi wa jiji la Dodoma. Mimi nimeshuhudia kila kata ninayoenda kutembea nakutana na alama ulioiweka. Nimeenda mahali nakuta masoko wanasema hapa alituwekea Mheshimiwa mbunge, hapa alifanya hivi. Nimekuta vijana wanafanya mazoezi wanasema hizi jezi tumepewa na mbunge. Nimekuta vijana wasanii wanaimba wanasema tulipewa mtaji kidogo alitujazia Mheshimiwa mbunge. Tumeona mahospitalini umeacha alama, vituo vya afya umeacha alama, mashuleni umeacha alama na kila mahali. Mheshimiwa, si wengi wenye upendo hivyo na wananchi wao. Na Wanadodoma, msifikiri ni wajibu wake wa lazima kufanya. Kwa hiyo mkiona hivi ujue ni upendo binafsi uliopo ndani yake kwenu, jinsi ambavyo anapenda mpate maendeleo, mpeni maua yake mengi mengi. Ameonyesha kazi kubwa na nzuri kwa Wanadodoma. Mheshimiwa mbunge na waziri wetu, niendelee kukupongeza sana. Lakini niwatoe hofu wale mnaoenda kupata majiko leo. Majiko ya gesi ni salama. Majiko ya gesi ni salama unapotumia kwa maelekezo yaliyotolewa. Kila jambo lina utaratibu wake. Jiko la umeme utaambiwa zima, washa, unapomaliza kutumia zima, lisilale linawaka. Kienda kwenye mkaa utaambiwa usilale nao chumbani kwa sababu moshi wake ni mbaya, usipate hewa chafu ukafa. Huo ni mkaa. Kwa hiyo hata gesi ina maelekezo yake kama vilivyo vyanzo vingine vya umeme au vya nishati. Kwa hiyo ukifuata maelekezo ambayo leo mmeambiwa muende pale mkapate elimu, gesi ni nzuri, gesi ni salama, inapikia haraka, una chakula haraka. Lakini niwatoe hofu pia, chakula kinachopikiwa na gesi ni kitamu. Ugali wa gesi ukiijulia ni mtamu. Wali wa gesi ukiujulia ni mtamu. Na walimu, mnapopika chai mfuate maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ulisikia anasema ngoja ndio uonje? Mlimsikia? Basi unapopika chai tafuta na limao, ndimu weka kidogo ili kuongeza utamu wa ile chai. Lakini niwahakikishie vyakula vya kutumia gesi ni vitamu kama vilivyo vyakula vingine. Tusifuate upotoshaji unaosema vyakula vya gesi sio vitamu. Ndugu zangu, niendelee kutoa wito. Sisi Wanadodoma tuendelee kwa dhati Kutumia nishati safi. Mheshimiwa mbunge anaendelea kutuendelezea safari, katuandishia safari kwa kugawa majiko maeneo mbalimbali. Sisi tuiendeleze hiyo safari kwa kuendelea kutumia vyanzo vingine vya nishati safi ikiwemo gesi. Na gesi sio gharama. Endelee kutoa shime wananchi wa Dodoma kuendelea kupanda miti kwa wingi ili kurudishia hali ile ya mazingira ambayo kila mtu anaitamani majumbani na maeneo mengine. Lakini nilikuwa ninasema hapa, viongozi tupewe barabara, kila mtu apewe barabara ya kupanda miti, kama ni mita 500, kama ni mita 300, kama ni kilomita 1, angalau tuweke mji wa Dodoma barabarani, kila mtu aufurahie kuona. Naamini Mheshimiwa mbunge atakuwa tayari. Mheshimiwa DC ni mwanaharakati wa mazingira na katibu tawala pale mkoani ni mwanaharakati za mazingira, na sasa hivi nimeongeza wanaharakati na RMO na RIO ni wanaharakati wazuri sana wa mazingira. Kwa hiyo naamini kila kiongozi akipewa atakuwa tayari kuitunza. Nimalizie kwa kutoa shime. Chaguzi ulioko mbele yetu, mazoezi mawili ya uchaguzi. Tunayo mazoezi ya muhimu ndugu zangu. Zoezi la kwanza la uandikishaji wa daftari la kudumu kwa ajili ya upigaji wa kura 2025 wakati wa uchaguzi wa serikali kuu, ambao tutaenda kuchagua madiwani, waheshimiwa wabunge na mheshimiwa rais. Zoezi la kujihakiki na kujiandikisha kwa wale ambao hawajawahi kupiga kura ni sasa. Jiji la Dodoma tumeambiwa tarehe 25 zoezi la kuandikishaji litaanza mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Waheshimiwa madiwani, tunategemea mtahamasisha vya kutosha wananchi wetu waweze kujitokeza, asibaki hata mtu mmoja. Na sisi mkoa wa Dodoma tumejipanga, tunatamani isipungue 95% ya wanadodoma wenye sifa wawe wamejiandikisha, 95%. Haiwezekani bila kufanya hamasa ya kutosha. Kila mtu mwenye sifa ya kupiga kura ajitokeze kujiandikisha. Hata kama ulipiga kura 2020, nenda kahakiki jina lako na kituo chako. Lakini kesho tarehe 20 mwezi wa 9, siku ya Jumamosi, yani kesho, tutakuwa na zoezi la uzinduzi rasmi wa hamasa ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Nitoe wito, zoezi hili litafanyika pale Chamwino, kata yetu ya Chamwino, kata ya Dodoma jiji, eneo la Chamwino. Tuende pale viwanja, uwanja wa Sheli. Sasa huyu anataka kunichanganya viwanja au uwanja? Uwanja wa Sheli pale. Twendeni tumeandaa bonanza ambayo litatukutanisha wana Dodoma wote, twende kufanya michezo na mazoezi, lakini tukiwa tunaiambia wananchi wote wa Dodoma wakati wa kujiandikisha umefika. Kwa hiyo mlioko hapa niwakaribishe sana, kesho tukutane Chamwino pale, waheshimiwa madiwani na wengine wote mlioko hapa, karibuni, twende tukacheze, tufukuze kuku, tucheze mpira, tucheze rede, tucheze mziki, na watakuweko wanamziki mashuhuri na maarufu mahali pale. Lakini pia naomba niwakumbushe na kuwasisitiza zoezi la uandikishaji na upigaji wa kura uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika mwezi wa 11.
Mheshimiwa Fadhili Chibago, waheshimiwa madiwani wote, kaimu mkurugenzi, wakuu wa idara, waheshimiwa wenyeviti wa CCM kata, wadau wetu muhimu Taifa Gas, kipekee sana wenzetu wa Bongo FM, lakini kipekee mama lishe na baba lishe, ndugu waalikwa wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kwa nafasi, lakini kipekee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutujalia kukutana katika hafla hii muhimu sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimepewa majukumu mawili ya kufanya.
Moja la kutoa salamu, lakini la pili la kukaribisha. Kwa mazingatio ya muda, ibada ya Jumaa imekaribia sana, kwa hivyo salamu zangu nitazifupisha kwa maneno machache, na baada ya hapo nikukaribishe uendelee kutoa hotuba na baadaye kukabidhi magesi haya, majiko ya gesi. Mheshimiwa, la kwanza ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuasisi na kwa kuwa kinara wa nishati safi ya kupikia barani Afrika na duniani. Lakini nyuma yake ni kumpongeza sana mbunge wa jimbo la Dodoma Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa jinsi ambavyo ametafsiri vizuri dhamira ya Mheshimiwa Rais na kuunga mkono sasa ikiwa ni mara ya tatu. Kama ilivyosemwa, hivi leo ni majiko 1000, lakini kabla yake alishatoa majiko mengine 1500 na kufanya jumla majiko 2500. Na nadhani tumpigie makofi mengi sana ya pongezi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utafahamu takwimu zinaonyesha, na hapa ningeomba msikilize vizuri kidogo. Takwimu zinaonyesha watu milioni 4 kufariki mapema duniani kutokana na changamoto za kutumia nishati chafu ya kupikia hususan mkaa. Wakati wa uzinduzi wa mkakati wa kitaifa Mheshimiwa Rais aliyofanya mwaka huu mwezi wa 4, takwimu zilitolewa kwamba watu 33,000 wanafariki nchini kwetu kila mwaka kwa matumizi ya nishati chafu ya kupikia hususan mkaa. Ukizitafsiri takwimu hizo, watu 33,000 ni wastani watu 2850 kila mwezi, ni wastani wa watu 88 kila siku. Kwa hivyo alichokifanya rais wetu kwa maana ya kiasisi Dr. Samia Suluhu Hassan na wadau wa Taifa Gas, wadau wa habari na mawasiliano, wanasiasa akiwemo mbunge wetu kumuunga mkono, ni jambo la kuokoa kundi la watu wengi wanaofariki kila mwaka. Na wengine hapa wamesema jambo hili ni sana kusema ni jambo la ibada. Tunaposema tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo hili, tunasema kwa kumaanisha. Tunaposema tunampongeza Anthony Peter Mavunde kwa jambo hili, tunasema kwa kumaanisha. Mwaka jana kwenye tukio kama hili niliwahi kusema kuna uwezekano kuna watu walikosa wachumba kwa sababu ya kutumia mkaa ili kupulizia moto kila siku, kijinga cha moto kikaruka, sivyo, kikamtoboa jicho, kikamtoboa sijui sura na kadhalika. Inawezekana kuna ambao walikosa haiba nzuri na wakakosa wenza wema na ikawa ni changamoto. Lakini yote kwa yote kuna ambao wamefariki kutokana na changamoto hiyo. Ndugu zangu, jambo hili ni kubwa, budi kila mmoja wetu aunge mkono. Mheshimiwa mbunge, sisi tunakupongeza sana, na ndugu zangu hapa niwaombe tusimame kwa dakika moja, tunaomba wote tusimame kumpongeza mbunge wetu. Naomba tusimame sote, kila mmoja kwa imani wake. Hebu tumnyoshee mkono, tumwambie kongole kwa kuunga mkono rais wetu na kuokoa maisha ya mama zetu na dada zetu na kupendeza na nguo yako nyekundu uliovaa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuketi. Hii ya mwisho imepokelewa na watu wengi sana, ya nguo nyekundu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajulishwa tani milioni 2.5 kila mwaka hupotea katika kuandaa mikaa tunayoitumia kwa kupikia. Na hapa tulio wengi, akina mama hususan mama lishe na mama zangu wengine, kila mmoja kwenye simu yake, kama kuna namba maarufu ambayo yuko nayo ni namba ya muuza mkaa. Uongo au kweli? Namba ya muuza mkaa, hiyo kila mtu yuko nayo hiyo. Nasema hayo nikimaanisha nini? Kutokana na kazi aliyofanya mbunge wetu, kijana wetu, mategemeo yangu hizo namba za muuza mkaa zinakwenda kufutwa. Wanaosema zinafutwa wanyooshe mkono nione hivi. Mama lishe oye!
Oye!
Ndugu zangu, zikafutwe na zizidishwe tena.
La mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majiko haya yamegaiwa kwa mamalishe, babalishe, vituo vyetu vya afya na mashule. Ni matarajio yangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atatupatia maelekezo, lakini mimi nichomekee tu hapa. Kupatiwa majiko ni kitu kimoja, kuyatumia kwa uendelevu ni kitu kingine. Ili tusirejee kwenye mashule na kwenye vituo vya afya kutumia kuni na mikaa. Matarajio yangu ni kwamba kwenye bajeti za halmashauri na kwenye mapitio ya bajeti ya mwezi Desemba mtaongeza kifungu, mtatenga fedha ili kila mwezi shule na vituo vya afya hivi viwe na uwezeshaji wa kununua gesi ya kuweka kwenye mitungi hiyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu mkurugenzi, umealikwa hapa kimahususi, wakuu wa idara ya elimu mko hapa kimahususi pamoja na mkuu wa wilaya. Imani yangu ni kwamba tutatenga fedha jambo hili liwe na uendelevu. La mwisho, yote amefanya haya na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, zoezi la uchaguzi linakuja tarehe 25, daftari la kudumu litakuwa kwenye mkoa wetu wa Dodoma na kwenye wilaya ya Dodoma. Niwaombe maelekezo atakayotoa mkuu wetu wa mkoa kuhusu kujitokeza kwa wingi, kujiandikisha na kuhuisha kumbukumbu zetu. Wale ambao tulijiandikisha tumehama maeneo na kadhalika, basi tuchukue nafasi hiyo vizuri ili kusudi mwakani unachukua unaweka wa hilo haliwezekani kama hujajiandikisha ama hujauisha kumbukumbu zako. Jamhuri.